Naam, tupo KKKT usharika wa Mji Mpya na hapa mbele yangu nipo na mchungaji kiongozi wa usharika. Unaomba pia aweze kujitambulisha majina yake.
Ninaitwa Mchungaji Sifu Thomas Dunia, ni mchungaji kiongozi wa ushirika huu wa Mji Mpya.
Ndiyo mchungaji, kwanza tuwashukuru sana kwa ajili ya ukarimu. Tumeona mmeweza kukarimu kwaya zote ambazo zimeweza kufika hapa ikiwa ni maadhimisho ya miaka 60 ya kanisa letu la KKKT. Wewe kama mchungaji wa usharika, lakini pia mdau wa kwanza katika kutetea bendera hii ya KKKT na kulisifu jina la Mungu, unalionaje tamasha la siku hii ya leo?
Amina. Amina. Kwa kweli tamasha la leo ni zuri sana na la kihistoria pia, kwa sababu ni mara ya kwanza majimbo yote matano kukutana na kushiriki kwenye tukio kama hili. Kwa hilo moja wapo limenipa baraka na msukumo mkubwa kuona kwamba jambo hili ni la baraka sana kwa kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kuadhimisha siku hii muhimu kwa dayosisi yetu ya Morogoro ndani ya usharika wetu wa Mji Mpya.
Asante. Lakini pia siku ya leo tumeona kumekuwa kuna mwamko katika upande wa vijana. Mara nyingi vijana walikuwa wakiitwa kwenye uimbaji wa namna hii, vijana walikuwa wanaingia mitini. Lakini siku ya leo tumeshuhudia kwamba kumekuwa na kwaya za vijana na wanaimba note na wanaimba vizuri na wanaimba wakiwa wana furaha kabisa. Hilo unalichukulia kwa mtazamo gani wewe kama mchungaji kwa kuangalia kanisa linalokuja?
Kwa kweli ninamshukuru Mungu, vijana wamehamasika. Na namna gani wamehamasika? Baada ya kuwezeshwa na kusaidiwa kwamba wanaweza kufanya jambo kama hili juu ya kanisa lao na kupewa msukumo kwamba wao ndio watakaoweza kulibeba kanisa kuanzia sasa na baadaye, ili kukabidhi kanisa kwa wengine watakaofuata baada ya kuzaliwa kipindi hiki. Na msukumo huo, baada wao kulelewa vizuri na kufundishwa, wameona ni vyema kushiriki tukio muhimu kama hili ili angalau kutunza ile icon ya kanisa letu.
Ndio. Na una wito gani wa mwisho kwa vijana pamoja na wamama ambao siku ya leo basi wameweza kujumuika na vijana katika tamasha hili la uimbaji, kwa wale ambao hawajaweza kufika kwa siku ya leo au hawajafanikiwa kwa namna moja ama nyingine kwa siku ya leo kushiriki tamasha hili?
Kwa kweli kwa vijana natoa wito, kwa sababu neno limesema, nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mnayo nguvu ya kumshinda shetani. Na neno la Mungu linaposema wenye nguvu, basi wazee manake hawana nguvu, zimeisha. Kwa hiyo vijana wakisimama katika kanisa, kanisa la Mungu linaweza kuongezeka. Huo ndio wito. Kama Mungu amewaandikia wao wenye nguvu ili waweze kumshinda adui, hawawezi kumshinda adui mahali popote wasipokuwa ndani ya kanisa. Na kwa kina mama, kina mama ni mchungaji kwenye familia. Mama akisimama sawasawa ndani ya kanisa, kanisa litakwenda vizuri. Kwa nini? Kwa sababu anaendesha familia nyumbani. Anavyoendesha familia nyumbani vizuri, ndivyo akisimama ndani ya kanisa la Mungu. Kanisa ni familia ya Kristo. Kwa wanapokaa na kusimama katika wajibu walio nao kulibeba na kuliombea kanisa kama wanawake waombolezaji, kanisa litasimama na litakwenda kumtukuza Mungu siku zote za maisha yao.
Asante sana. Basi nipende kushukuru sana baba mchungaji. Asante sana na asante sana kwa kuendelea kutulea kiroho.
Asante, Mungu akubariki sana, niwatakie huduma njema.
Asante, Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina.